Kinachoweza kuitwa kwamba kinawakilisha sehemu kubwa ya Waislamu nchini ni hili Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi, kwa sababu kikatiba wao ndio ambao wana wanachama na wanachama wao ni jumuiya na taasisi. Ushahidi wa sita ulikuwa ni kuwasilisha zile kanuni ambazo zimetungwa sasa na mamlaka na taasisi mbalimbali za serikali kwa wajumbe wa kamati na bodi za taasisi hizo, zikiitaja BAKWATA kwamba ndio itakayokuwa inawakilisha Waislamu nchini, kitu ambacho kama ambavyo tumetangulia kusema ni kinyume kabisa na sheria, ni kinyume kabisa na matakwa ya katiba ya nchi, na pia ni kinyume kabisa na matakwa ya katiba ya BAKWATA yenyewe. Na ushahidi wa mwisho ulikuwa ushahidi wa saba. Kulikuwa na linki ya mtandao wa hukumu za Mahakama Kuu na Mahakama ya Rufani kuonesha kuwa migogoro ambayo BAKWATA imeingia na taasisi na jumuiya za Kiislamu. Yaani kuna migogoro mingi, inawezekana hata idadi haina, ambao BAKWATA imekuwa ikisigana na jumuiya mbalimbali za Kiislamu. Na migogoro mingi imehusu BAKWATA kupora mali za jumuiya zingine na taasisi zingine. Yaani watu kama taasisi mnakaa mahala kufuatana na katiba yenu, mnasema tufanye 1 2 3 4, mnafanya. Alafu huku nyuma BAKWATA kwa sababu ya kupewa mabavu na serikali wanakuja wanapora kile mlichokifanya pale, wanadai ni mali yao. Na kuna maeneo mengi wamefanikiwa, japo kuna maeneo mengi pia wamefeli kwa sababu watu wameenda mahakamani kupinga na kuna kesi zinaendelea zilizozalishwa na hii migogoro. BAKWATA imekuwa pia ikijihusisha sana na kuvuruga uongozi na uendeshaji wa taasisi mbalimbali za Kiislamu hapa nchini. Nyie na taasisi yenu tu mnaweza mkakaa mkakuta mnaletewa barua kwamba BAKWATA haitambui uongozi. Sasa mnajiuliza hasa haitambui kivipi, inahusikaje? Lakini ndio washakutengenezeni mazingira ya kuwavuruga, kwa sababu baada hapo wataleta polisi. Na polisi kwa sababu ya kile tulichokisema kwamba taasisi nyingi za kiserikali zimejitengenezea kanuni na miongozo ya kuitambua BAKWATA kama ndio taasisi pekee, watakuja wakiitwa. Sasa nyie ambao mna haki mnageuzwa ndio ma victims. Kwa hiyo huu ushahidi pia ulipelekwa mahakamani na ulizingatia vifungu mbalimbali vya katiba ambavyo vimekiukwa. Walalamikaji walidai A, serikali imekiuka ibara ya 3 kifungu cha kwanza cha Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayotamka kuwa Jamhuri ya Muungano ni nchi isiyo na dini. And the moment nchi ikiwa haina dini, kwa maana mfumo wa kiutawala hauna dini, ni makosa. Mfumo huo wa kiutawala kutengeneza mazingira ya kuikumbatia dini fulani, huku ni kuvunja katiba ya nchi direct. Sasa Waislamu walilionyesha hili, wale tuliofungua kesi, kwamba serikali ilikuwa inakiuka hiki kipengele cha ibara ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia ilikuwa inakiuka ibara ya 19 kifungu cha pili cha katiba ya nchi inayotamka bayana manake umeshaingilia taratibu wa kuendesha dini, na kwa maana hiyo umekiuka hii ibara ya katiba. Hivyo upendeleo wa taasisi moja wa dini ya dini dhidi ya nyingine, au kutaka Waislamu wote kuwa chini ya BAKWATA au kupendelea kiongozi mmoja dhidi ya wengine katika taasisi ni kukiuka masharti ya ibara hii ya 19 kifungu cha pili inayotaka kuwe na uhuru wa kuendesha taasisi za dini bila kuingiliwa na serikali, yani wawe na autonomy.
Pia Waislamu waliweza kupeleka ushahidi wa tatu unaoonyesha ukiukwaji wa katiba kwa kutaja ibara ya 19 kifungu cha 3 inayohitaji taratibu zinazohusu haki za kuabudu na kuanzisha na kuendesha jumuiya za dini za kidini ziwe zimeainishwa na sheria. Sasa kwa sababu sheria hazisemi kwamba BAKWATA ndio itakaokuwa mwavuli wa Waislamu, kuwalazimisha kwa lazima wanapotaka kujisajili au kufanya mambo yao wapeleke udhamini wa BAKWATA ni kikiuka hii ibara. Ibara nyingine iliyokiukwa kwa mujibu wa walalamikaji ni ibara ya 20 kipengele namba 1 ya katiba ya nchi inayotoa haki ya uhuru wa mtu kuchanganyika na kushirikiana na watu wengine kwa hiari yake na kwa amani. Ndugu wanahabari, haki ya kikatiba ya kuchanganyika na kushirikiana na watu wengine imetolewa na katiba ya nchi kupitia hiyo ibara ya 20 kifungu cha kwanza kwa uhuru. Sasa kumlazimisha mtu kwamba lazima, yani wewe ili ufanye mambo yako lazima uwe chini ya BAKWATA, huo uhuru ushauingilia moja kwa moja. Na kwa maana hiyo wewe kama msimamizi mkuu wa katiba ya nchi, kama serikali, umevunja katiba ambayo unatakiwa uisimamie, na mlio wengi kama viongozi mliapa kuilinda wakati mnaingia kwenye mamlaka au madaraka. Lakini pia walalamikaji walihitaja ibara ya 20 kifungu cha 4 cha katiba ya nchi kinachotamka wazi kwamba itakuwa ni marufuku kwa mtu yoyote kulazimishwa kujiunga na chama chochote au shirika lolote. Wanahabari, ibara hii ya 20 kifungu cha 4 cha katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inakuruhusu wewe usiwe mwanachama wa chama chochote wala jumuiya yoyote, kujiunga na chama au shirika au jumuiya, ni hiari yako. Sasa serikali kwa kupitia ofisi zake, kwa maana ya msajili wa vyama, kwa maana ya RITA na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, inawalazimisha Waislamu wawe chini ya BAKWATA. Hapa katiba ya nchi imevunjwa moja kwa moja, ibara ya 20 kifungu cha 4. Maamuzi ya Mahakama Kuu baada ya kuwa imesikiliza hoja za pande zote mbili. Mahakama Kuu imekubaliana na walalamikaji kuwa katiba imekiukwa na kutamka kuwa A, BAKWATA si taasisi ya Waislamu wote wa Tanzania.
Taasisi kuu.
Taasisi kuu, eh?
Si taasisi kuu.
BAKWATA si taasisi kuu ya Waislamu wote hapa Tanzania. B, kitendo cha msajili wa jumuiya za kijamii na kabidhi wasii mkuu walazimisha Waislamu na taasisi za Kiislamu kupata barua za utambulisho kutoka BAKWATA pekee ni kinyume na katiba ya nchi. Ndugu zangu wanahabari, haya ndio maamuzi ya mahakama. Habari iko hapo. C, msajili wa jumuiya za kijamii, kabidhi wasii mkuu na mwanasheria mkuu wa serikali kwa niaba ya serikali wameamriwa kutoweka masharti yanayovunja katiba katika usajili wa taasisi na bodi za wadhamini. Haya ndiyo yaliyokuwa maamuzi ya nini? Ya mahakama. Sasa baada ya maamuzi haya na hukumu kutoka, kumeibuka hoja nyingi, nadhani hata nyie mko familia kama mnapitia pitia huko kwenye mitandao na nini, zinazopotosha kile ambacho kimejitokeza baada ya hukumu ya mahakama. Baada ya hukumu ya mahakama, Mahakama Kuu, kuna hoja zimeibuka ambazo zinaonyesha Kuunga mkono uvunjifu wa katiba ya nchi na sheria za nchi na kukandamiza haki za Waislamu kulikokuwa kunafanywa na serikali na huku BAKWATA ikinufaika. Mosi, hoja ya kuunganishwa BAKWATA kwenye shauri la kikatiba. Ikumbuke kuwa BAKWATA ndio wanufaika wa uvunjifu wa katiba ya nchi na sheria mbalimbali za nchi na haki za Waislamu ambao umekuwa ukiendelea kwa muda mrefu. Hakukuwa na namna yote ambayo ungeweza ukaendesha shauri hili bila kuwaingiza BAKWATA kama sehemu ya shauri, kwa nafasi yao kama wanufaika. Kwa hiyo basi wanaolalamika kwamba kwa nini BAKWATA iliingizwa wanasahau kwamba BAKWATA ndio chimbuko la haya malalamiko, kwa sababu bila wao kuwepo na kupewa hiyo special status na serikali kusingekuwa na haja ya watu kulalamika. Kwa hiyo lazima BAKWATA wawe ni sehemu ya shauri. Pili, kwa nini Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi nalo likaunganishwa? Hii ni hoja nyingine ambayo wapotoshaji wanajaribu kuisukuma sukuma kwenye jamii huko. Ilibidi Baraza Kuu liunganishwe kwa sababu awali lilikuwa linadhamini jumuiya na taasisi za kujiandikisha na hakuna tatizo. Lakini baada ya muda kukawa na barua rasmi kutoka kwa mamlaka zinazohusika kukataa ule udhamini unaofanywa na Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Kiislamu. Sasa Baraza Kuu lilitakiwa lifike mahakamani katiba yake iletwe mahakamani, ule muundo wake utazamwe, na kama ambavyo tumeonyesha awali, Baraza Kuu ndio lenye sifa ya kuweza kuwadhamini wengine, kwa sababu lenyewe ndio katiba yake ina muundo wa shirikisho, wanachama wake ni jumuiya na taasisi mbalimbali. Sasa ni lazima wafike pale mahakamani waweze kuonyesha ile position yao. Kwa hiyo waliokuwa wanaleta hizi hoja kwamba kwa nini Baraza Kuu likawepo kwenye shauri, pia walikuwa nia yao ni kuchafua tu na hawakuwa na hoja ya msingi. Tatu, kuna wengine wanaokuja na hoja kwamba hukumu inaweza kuyumbisha amani na usalama, yaani amani ya Tanzania na usalama inaweza kuyumbishwa na hukumu iliyotolewa na mahakama. Hoja hii pia ilitajwa na msajili wa jumuiya za kijamii pale Borisa wilayani Kondoa kwenye hafla ya BAKWATA tarehe 20 mwezi wa 6 2024. Msajili alileta taswira kwamba BAKWATA ni muhimili wa amani nchini, ingawa hakuweka wazi hiyo dhana ameitoa wapi. Hoja hii haina mashiko. Amani, umoja na mshikamano wa Waislamu hauletwi na haujawahi kuletwa na BAKWATA, bali na Qur'an na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mikusanyiko mikubwa ya kila siku inayofanywa na Waislamu kupitia ibada zao misikitini na hata ibada nyinginezo nje ya misikiti ni kielelezo cha kwamba wao kama Waislamu ni watu wenye furaha na mapenzi makubwa, na wao kama wao hawana tatizo miongoni mwao. Sasa kujaribu kupandikiza kwamba hii hali imeletwa na BAKWATA si kweli hata kidogo. Hoja hii haina mashiko. Umoja, amani na mshikamano wa Waislamu kama nilivyotangulia kusema unaletwa na Qur'ani na Sunna. Kwa bahati mbaya hili sio darasa la Qur'an na Sunna, lakini kungekuwa na hilo darasa mngeweza mkajionea ni kivipi.
BAKWATA toka ilipoundwa imekuwa ikileta mifarakano na migogoro katika jamii ya Waislamu nchini, na ushahidi ni mwingi, na kama nilivyosema awali kuna migogoro mingi na mingine iko mahakamani. BAKWATA wamejaribu kwenda kwenye jumuiya na taasisi mbalimbali kupora mali zao huku kuvuruga uongozi na kadhalika na kadhalika. Niwape tu mfano mmoja. Kuna jumuiya inaitwa Africa Muslim Agency. Siku hizi wamebadilisha jina, wanajiita Muslim Aid. Ni taasisi inayotokea nadhani Kuwait.
Direct Aid.
Kuwait, eh? Zamani walikuwa wanasaidia sana jamii za walijenga shule na kituo cha kulelea mayatima kwa maombi ya wakazi wa eneo fulani la pale Moshi. Baada ya BAKWATA kuona kwamba kile kituo kimeshakamilika, wakawafuata wale wazee waliotoa mashamba yao ili kituo kijengwe kwa vitisho. Najua Mtanzania ni mtu aliyeelewa kuwa muoga, yani kitu kishaitwa mamlaka anaogopa. Mwisho akauliza, sasa tufanyeje? BAKWATA wakasema wanyang'anyeni. Sasa tutawanyang'anya vipi? Wakasema kawafungulieni mashtaka kwamba walivamia ardhi zenu wakajenga bila ridhaa yenu. Wale wazee walifungua mashtaka na Africa Muslim Agency walipoitwa wakashangaa sana, lakini wakamwambia hakimu wako tayari kurekebisha hiyo situation kwa kwenda kuondoa yale majengo. Wakapeleka matingatinga yakabomoe, wasafishe yale maeneo. BAKWATA kuona hivyo wakakimbilia tena kwa wazee kwamba nendeni mahakamani mkaweke zuio. Wale wazee wakaenda tena, sasa mbona wanabomoa? Mahakama ikasema si wamevamia ardhi yenu, wako tayari kuondoa. Sasa tatizo liko wapi? Sasa kilichotokea ni kwamba from that moment Africa Muslim Agency hawatoi tena msaada wa kujenga chochote bila ile ardhi pale kukabidhiwa na wakawa na title deed. Wanajua wakiwa na title deed iko salama, chochote watakachoendeleza pale. Sasa mnaweza wenyewe mkaona kupitia mfano huu jinsi gani BAKWATA imekuwa ikitengeneza mazingira ya migogoro huko na ikiwavuruga watu bila sababu yoyote. Juzi nilikuwa na jamaa yangu mmoja kutoka Singida amenionyesha kitu mpaka karibu nilie. Wazee wa Singida wameomba watu wa diaspora walioko Dar es Salaam, Arusha na nchi za nchi huko na nini, hebu tujengeni taasisi ya mfano hapa. Watu wakaingia kwenye kuchanga na kujenga taasisi kubwa, lakini hivi sasa imesimama kwa sababu Sheikh wa BAKWATA mkoa alienda pale akaleta vurugu nyingi sana. Sasa watu wakaona tunachanga hela zetu kwa nia nzuri, alafu vurugu, sasa tugombana na watu kwa ajili ya nini? Asilimia kubwa wame withdraw kutoka kwenye ile project. Yule jamaa yangu nikamwambia, nyie mliobaki endeleeni, sababu hii ni kwa ajili ya Uislamu na sio kwa ajili ya mtu. Sasa yani kila mkoa wa nchi hii unaweza ukawa na mifano ya namna hii. Kwa hiyo kama nilivyosema, BAKWATA tangu ilipoundwa imekuwa ikileta mifarakano na migongano mingi kwenye jamii ya Waislamu nchini, imekuwa ikivunja katiba na sheria za nchi na haki za Waislamu. Pili, imekuwa ikipelekea Waislamu kukosa haki zao nyingi sana, kwa sababu kwa njia moja au nyingine serikali imeunda ushirika na BAKWATA, na kupitia yale mamlaka ambayo serikali wanayo wameweza kwa miaka mingi sasa kuonyesha kwamba serikali, yani kuonyesha kwamba BAKWATA itakachosema wao ndio watakisikiza, na matokeo yake ni Waislamu kuumia na kukosa haki zao. Hayo yote yanavunja katiba ya nchi kama nilivyosema awali, yanavunja sheria za nchi, na kibaya zaidi yanavunja kwa mbali kabisa haki za Waislamu. Katiba ya nchi, sheria za nchi na haki za Waislamu zikiheshimiwa na kufuatwa, amani itakuja yenyewe. Sasa sio kwa nini serikali inashindwa kulitambua hili. Yaani automatically kama Kawaheshimu Waislamu, uzingatie zile haki zao walizopewa na sheria na katiba ya nchi. Amani haihitaji kwenda kutafutwa huko, itakuja yenyewe. Na amani ikija, maana yake jamii itastawi. Si jambo jema kuleta taswira kuwa Waislamu kupelekea shauri la mahakamani ni, yani kupeleka shauri mahakamani ni kwenda kinyume na waasisi wa taifa hili, watunzi wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Bunge ambalo lilipitisha sheria. Yani kuna hiyo taswira inajengwa kwamba kama waasisi wa taifa hili ndio walioianzisha BAKWATA. Sasa sisi leo tukienda mahakamani kama tunaenda kinyume nao. Kiukweli ni kwamba sisi hatuendi kinyume nao, tunarekebisha tatizo, kosa. Na tusipofanya hivyo hatulitendei ili taifa haki hata kidogo. Kwa sababu kama unajenga mazingira ambayo yanaendelea kuleta dhuluma na kusababisha watu wasiridhike, mazingira haya ndiyo ambayo yanaweza yakaishia kuvunja amani. Sasa waasisi wa taifa hili wao wakati wanali envision, wanataka kulijenga, walikusudia liwe taifa ambalo lina ustawi na amani imejaa. Makosa huwa hayakwepeki kutengenezeka hapa na pale. Tunachofanya sisi ni kurekebisha hayo makosa ili kweli hiyo amani iliyokusudiwa iweze kutamalaki. Na badala ya Waislamu kushikana mashati kimaandamano huko, okay, maandamano pia huwa ni haki, na kuna wakati hamna namna, you have to resort to that kind of action. Lakini huenda sio haki nzuri sana, sio njia nzuri sana, kwa sababu unapofanya vitu kama vile huwa una disrupt haki za wengine. Yaani bwana, ukiingia barabarani unaandamana afu yakapigwa mabomu, watu wakakimbiza, unaweza ukakanyaga mtoto wa watu, na yani kuna vitu vingi ambavyo si sawa. Kwa unapokuwa na possibility ya kuepuka hatua kama zile ziepuke. Sasa moja ya possibility hizo ni kwenda mahakamani. Unaenda mahakamani, wenye mamlaka ya sheria bwana, baada ya kukusikilizeni wanatoa kauli yao, ndio kama hivi. Kwa hiyo Waislamu wametumia njia ya mahakama kuikataa BAKWATA, na mahakama imetoa msimamo wake. Sasa hii ni njia nzuri, ni njia ambayo haikumbughudhi mtu yoyote. Waliobugudhika sana sana ni wale ambao kilichokuwa kinaendelea ndio kilikuwa kinawanufaisha. Of course I understand. Watu kama BAKWATA ambao wameiba mali nyingi za Waislamu, wameuza mali za Waislamu, wamefanya hukumu kama hii kwa inawaathiri sana, lazima walalamike. Kwa sababu huenda kitakachofuata baada ya hapa sio lazima sisi, wanaweza kaibuka watu wengine kuanza kudai zile mali kwa njia hii ya mahakama. Sasa ni lazima waanze kujenga mazingira ya kuonyesha haikuwa nzuri kwenda mahakamani, sio nini kama hicho. Lakini sisi tunasema ni njia nzuri ya kusawazisha tatizo, kuondoa kasoro na kujenga amani. Nne, mwanasheria mkuu wa BAKWATA aliuambia umma kuwa walalamikaji walikuwa na madai matano, lakini manne wameshindwa. Yaani sisi tulikuwa na malalamiko matano, kwa mujibu wa yule mwanasheria manne tumeshindwa. Lakini mwanasheria huyo alikuwa tu anaupotosha umma kwa sababu alikuwepo mahakamani wakati hukumu inasomwa, nakala ya hukumu anayo, lakini hakuweza kusema hayo tulioshindwa sisi walalamikaji ni yapi. Tunachojua sisi ni kwamba kesi yetu hakuna hata dai moja ambalo mahakama haikutuona kwamba hatukuwa sahihi. Tano, kuna watu wachache wanaeneza kuwa BAKWATA ndio iliyoshinda kesi na sio walalamikaji. Sasa unajua kuna vitu vinachekesha kwa sababu BAKWATA inalalamika kuhusu hukumu ya kesi.
Bila shaka malalamiko yao ni ishara kwamba wameshindwa kesi wao na walalamikiwa wengine. Lakini kuna mtu anadiriki kujaribu kueneza uvumi kwamba BAKWATA ndio iliyoshinda kesi. Sasa kama wameshinda wanalalamika nini? Kimsingi walioshinda hii kesi ni Waislamu wote wa Tanzania, wote, sio wale waliopeleka shauri mahakamani tu, kwa sababu hata wewe ambaye unaweza ukaona huna maslahi ya direct na hiyo hukumu ya mahakama kwa sasa, huwezi kujua kesho na kesho kutwa itakuwaje. Unaweza ukahitaji pia kwenda kusajili taasisi yako. Tumeshakujengea, tumeshafisha njia, tumeweka mazingira mepesi. Hii biashara ya kuambiwa kalete barua ya BAKWATA udhaminiwe, huenda kule ukienda udaiwe chochote, haipo. Kwa hiyo walioshinda hii kesi ni Waislamu wote. Sita, kuna hoja kwamba Sheikh Ponda Issa Ponda anautaka umufti baada ya kukosa ubunge wa jimbo la Temeke. Ubunge wenyewe wa 2025 Oktoba. Ndugu zangu, hili shauri lilifunguliwa Novemba 6, 2024, takriban mwaka mmoja kabla ya harakati za kugombea nafasi mbalimbali za uongozi kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Na miongoni, huyu hakujiunga katikati ya kesi, ni miongoni mwa waasisi wa hili shauri mahakamani. Sasa hoja ya kuleta kwamba anataka umufti baada ya kushindwa ubunge inatokea wapi? Ni mambo ya kipumbavu yasiyo na kichwa wala miguu. Lakini pia mufti wa taifa hateuliwi na taasisi moja kama ilivyo dhana ya BAKWATA. BAKWATA anamteua mufti ambaye basically baada ya hukumu hii sio mufti wa Tanzania kwa maana ya Waislamu wa Tanzania, atabaki kuwa ni mufti wa BAKWATA. Sasa kama Waislamu wa Tanzania watahitaji mufti, kutakuwa tuna mchakato utakao kuwa ni shirikishi wa taasisi mbalimbali na jumuiya mbalimbali, pengine na Waislamu individual wa kumpata mufti. Lakini haiwezi kuibuka taasisi moja ikasema inatangaza mufti. Sasa Sheikh Ponda hapa, huo mufti anaupataje? Ni haki yake, anaweza akapata huko mbele ya safari, kama huu mchakato unaozungumzia mimi huenda kwa sababu is his right, kama ilivyo right yangu mimi, kama ilivyo right ya wakili msomi Njama na wengine. Lakini mchakato huo lazima wahusishe Waislamu katika zile level zote ambazo zinahitajika, sio taasisi moja. Kwa ni hoja ambayo pia haina mashiko yote, ni hoja ya kipuzi ya kutupiliwa mbali. Saba, wapo wanaodai waliofungua kesi ni wanasiasa. Sasa hii hoja mimi hata siielewi, kwa sababu kila mtu si ana haki ya kuwa mwanasiasa akitaka. Yaani huwezi ukanizuia mimi kuwa mwanasiasa kama nataka. Miongoni mwa waasisi wa BAKWATA alikuwa ni Rashidi Mfaume Kawawa. Alikuwa mwanasiasa tena mkubwa mkubwa kabisa. Hakuna mtu aliyewahi kuleta hoja kwamba ni mwanasiasa yule. Katika serikali zilizotawala nchi hii awamu mbalimbali, hususan awamu ya kwanza, ilikuwa ni common practice kwa Mwalimu Nyerere kuteua wanasiasa tena wa ngazi za juu, mapadri, kushika nyadhifa mbalimbali, waziri na kadhalika. Sasa si kosa, kwa sababu wale ni wananchi, mwisho wa siku wana haki ya kuwa wanasiasa wakitaka. Kwa hiyo hata kama ikitokea wote tuliofungua kesi 12 ni wanasiasa, japo sio, hii bado haijawa ni hoja ya msingi. Katiba ya nchi ibara ya 26 kifungu cha pili inatoa haki hiyo kwa kila mwananchi anayetaka kuwa mwanasiasa. Nane, BAKWATA haijawahi kudai au kulinda haki za Waislamu hapa Tanzania. Haijawahi. Kuna incidents milioni kidogo zinazoonyesha haki za Waislamu zilivyopondwa pondwa, zikakanyagwa kanyagwa, zikafanyiwa mambo mengi ya kipuzi kabisa. Sijawahi kusikia BAKWATA ikinyanyua kauli yake, kutoa kauli kwamba jamani, hebu angalieni hao Waislamu huko. Kama nyewe wenzangu mmeshawahi kusikia haya, taambiana hapa, lakini mimi sijawahi kusikia. Tunapozungumza kuna Waislamu wengi sana wako magerezani kwa kesi ambazo hazina ushahidi wote. Mtu anakaa miaka 10, kama kuna ushahidi si ungeshamaliza kesi? Waliokuwa na ushahidi huenda washakufa wote, lakini kesi haijamalizika na hoja, ushahidi haujakamilika. Sijawahi kusikia BAKWATA hata ina challenge ina hoji kitu kama hicho. Mashehe wa Uamsho wamekaa gerezani miaka 10 hapa, mwisho wameachiwa kwa sababu basically hakukuwa na kesi. Yaani mwisho si wameachiwa jamani, au wameachiwa kwa msamaha wale? Yaani walishahukumiwa kufungwa, alafu maybe kupitia msamaha wa rais, kwa sababu katiba imempa mamlaka hayo, akawaachia kwa msamaha. Hawa wamefutiwa mashtaka kwa maana hawakuwa na kesi, lakini wamewaste more than yani miaka karibu 10 wako magerezani. Nimeshamsikia BAKWATA anawazungumzia. Iliundwa sheria ya kigaidi hapa ambayo inatumika mpaka leo. Chimbuko lake ni vijana wengi wa Kiislamu kuwa magerezani. Cha ajabu walioipinga hii sheria ni wanazuoni wakina Profesa Shivji na wengine. Wamefanya kongamano kubwa chuo kikuu pale. Wana discuss hii sheria na implication yake, na wakakusanya signatures za kuwapelekea wabunge wasiipitishe. BAKWATA silikuwepo, mshai kuisikia inatamka lolote hapa? Mkuranga, Kibiti, Rufiji walikuwa wanakufa watu miaka miwili mitatu iliyopita kama nzige pale, pigwa risasi vibaya sana kule, vijana, mashehe, maustadhi, maybe waathirika asilimia zaidi ya 90 ni Waislamu. Mmesikia BAKWATA hata siku moja ikiuliza serikali, jamani, hivi wale watu wanauliwa kwa sababu ya nini? Walioingilia lile shauri mpaka likasimama yale mauaji ni watu wengine kabisa, kwa heshima walionao mbele ya jamii, kwa kapasiti zao binafsi, yale mauaji yakaachwa. Sasa leo mtu anakuja na hoja kwamba BAKWATA inatetea Waislamu wapi? Kwa ndugu zangu, huu ni upotoshaji ambao kimsingi hauna hoja wala mashiko. BAKWATA wamebaki kulalamika au kujisifu na mtandao mpana kuanzia huko chini huko. Lakini hebu jiulizeni, wanatoa huduma gani kwenye jamii ya huo mtandao wao mpana? Hawana hospitali. Hata zile shule walizokuwa wamerithi baada ya jumuiya ya Waislamu ya East African Muslim Welfare Society kuvunjwa, wakapewa wao, zimewashinda kuendesha, wamezikodisha kodisha tu kwa vijana huko wasiendeshe wao, wapewe chochote. Mali za Waislamu walizokuwa wamekabidhiwa kama hivyo viwanja huko vikubwa nini nini nini, zote wamepiga bei. Kwa hiyo hizi sio hoja za msingi, ni hoja za kipuuzi kabisa, na nawaomba wananchi wa Tanzania hususan Waislamu wazipuuze, tupilia kwa mbali. Mwisho, tunaiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kuwa katiba ya nchi, sheria za nchi na haki za Waislamu zinaheshimiwa na kulindwa na kuhakikisha kuwa BAKWATA hawanufaiki tena na huo uvunjifu wa katiba ya nchi na sheria ambao umekuwa ukifanyika kwa muda mrefu. Huo ndio wito wetu kwa serikali na ni mwisho wa tamko letu kama jumuiya na taasisi za Kiislamu ambao tuliwatuma wawakilishi wetu waende mahakamani kufungua kesi kwa niaba yetu. Tamko hili limesainiwa na katibu wa jumuiya na taasisi za Kiislamu Sheikh Ponda Issa Ponda. Jamani, katibu mkuu wa jumuiya na taasisi za Kiislamu Tanzania.
Ni Shehe Ponda Issa Ponda, sio tukatengeneza cheo ambacho sio hiyo, ndio cheo chake, na yeye ndiye aliyesaini hili tamko na imesomwa na mimi. Mimi naitwa Juma Hussein Kilagai, ni mjumbe wa Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania na nilikuwa miongoni mwa wale Waislamu 12 ambao tulifungua shauri Mahakama Kuu. Asanteni sana.
Haya, ndugu waandishi, nadhani tamko limesikika, ufafanuzi umetolewa. Nakaribisha maswali. Ndio, eh? Kama kuna mwenye maswali katika tamko anaruhusiwa kuuliza. Karibuni.
Na nakala
Najitambulisha chombo gani, tena unauliza swali.
nakala mlizopewa.
Nakala waandishi sina katishe, kuna nakala za kuwapa waandishi.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Salumu Amani,
Zipo, zipo, zipo pewa.
Basi.
mwandishi wa habari.